Ladha za Afrika tunakuja na kitu kimoja. Wewe mtazamaji wa Anwaary TV ambaye utaweza kubashiri ni nani atakuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye edition ya msimu huu, tutakuletea zawadi tutakaokuwa tunaita jina la Rafat Atia Award kutoka Anwaary TV. Yaani wewe bashiri, ukipatia tuna zawadi yako. Utakabidhiwa siku moja baada ya mashindano haya kuwa yamemalizika hapa hapa kwenye studio za Anwaary TV. Itakuwa ni vizuri zaidi ukiwa ni mtu wa Kigoma, kwa sababu utaweza kufika kwenye ofisi hizi. Kama utakuwa mbali na Kigoma, tunaweza tukakutumia kwa sababu inaweza ikafika mahali popote pale. Mtazamaji wa Anwaary TV, karibu kwenye Ladha za Afrika, sehemu ambayo tunaenda kuzungumza mahususi kuhusiana na mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kuanza tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2025 huko nchini Morocco. Morocco watashuka dimbani kuwakaribisha visiwa vya Komoro kwenye mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya. Tutaenda kuangalia kwa kina nini ambacho kitaenda kutokea kwenye mashindano haya ya AFCON, lakini kwa sababu leo ni siku ya kwanza kabisa, tunataka tukuletee kitu cha tofauti. Wengi tunafahamu kuhusiana na AFCON, lakini hatujui ni kwa nini AFCON ilianzishwa. AFCON ilianzishwa, lakini wengi hatufahamu. Leo Pat John, watazamishe, waambie watazamaji wetu ni kitu gani kilichopelekea au ni kwa nini AFCON ilianzishwa.
Unapozungumza AFCON unakuwa unazungumzia Africa Cup of Nations, kwa maana kwamba michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. AFCON ilianzishwa kwa lengo la kuweza kukuza soka barani Afrika kwa sehemu moja ama nyingine, na unaweza kusema kwamba hapa ndipo ilikuwa mpira wa Afrika umekuwa kwa sehemu moja ama nyingine, kuanza kuwa na shirikisho lao ambalo linahusisha mataifa, kwamba hili kombe lilikuwa ndilo la kwanza barani Afrika linalohusisha mataifa kuweza kuanzishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa Afrika nzima kuweza kushuhudia hii michuano. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile sehemu ya burudani, lakini pia ilikuwa ni sehemu kana kwamba ya kuiunganisha Afrika nzima and then kuwa kitu kimoja. Tunafahamu wakati CHAN inaanzishwa, nchi nyingi za bara la Afrika bado zilikuwa zinatawaliwa na wakoloni mbalimbali, nazungumzia Yeah, of course.
Wakati AFCON inaanzishwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia mojawapo ya kuwaleta Afrika pamoja ili mradi kwa ukombozi. Kwa hiyo njia mbalimbali zikafanyika na vile vyama vya Pan-Africanism wakaunda, wakagundua kwamba kwa upande wa soka huenda tukapata pia umoja na nguvu ili mradi tuweze Afrika kukombolewa. Kwa hiyo AFCON ilianzishwa mahususi kama sehemu ya kuwaleta pamoja wa Afrika wakae pamoja, lakini pia ili kuepuka ule ukoloni ambao walikuwa nao kwa kipindi kile, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya burudani kwa sehemu moja ama nyingine.
Kwa tunaweza tukasema AFCON ilianzishwa makususi kama chombo cha kuikomboa Afrika kulingana na yale ambayo walikuwa wakiyapitia kipindi kile.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mpira wa miguu kwa bara la Afrika umechangia kulikomboa bara la Afrika.
Yeah, of course, ndio maana unakuja kuangalia kipindi kile michuano ya AFCON inaanza, yani watu wengi walikuwa wana ule mwemko wa kutaka kuona kile ambacho kinafanyika, na watu wengi walikuwa wana mapenzi na timu zao za taifa, na ndio maana hata unakuja kuangalia washiriki wa kwanza wa michuano ya AFCON namna ambavyo walikuwa wanashiriki. Kwa hiyo unaweza ukasema AFCON ilikuwa ni sehemu ambayo ilichangia baadhi ya mataifa ya Afrika kuweza kupata uhuru kutokana na ule umoja ambao ulikuwa umeshapatikana. Wanasema always football inafanya kutuunganisha, inawaleta watu pamoja. Ndivyo ilivyokuwa miaka ya 1950 wakati michuano ya AFCON inaanza katika nchi ya Sudan, ambayo hawa ndio walikuwa waasisi wa michuano ya kwanza ya mataifa huru ya Afrika, yani AFCON.
Kwa inawezekana wakati tunakuwa kuwa huko nyuma huko tulikuwa tukisikia watu wanasema mashindano ya mataifa huru Afrika. Inawezekana hii notion ya mataifa huru Afrika ilikuwa ni kwa lengo la kumotivate yale mataifa ambayo hayajitafutia uhuru, yajitafutia kwanza uhuru alafu ndio yaje yashiriki mashindano ya AFCON.
Yeah, of course, hata ndio maana nimekwambia wakati michuano ya kwanza ya Afrika ya AFCON kwa maana mwaka 1957 mataifa shiriki yalikuwa ni mataifa matatu. Ilikuwa
Kwa mashindano yalianza yakishirikisha mataifa matatu.
Ambayo ilikuwa ni Misri ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama vile United Arab Lakini alikuwepo Sudani ambaye alikuwa huyu ndio mwandaaji wa michuano ya kwanza ya AFCON. Lakini pia alikuwepo Ethiopia ambaye naye pia alikuwa ni mshiriki. Haya mataifa matatu yote kuja kuangalia walikuwa tayari wameshapata uhuru. Kwa mfano Misri tunaona walifanya mapinduzi ya nchi kwa ujumla, ilikuwa ni mwaka 1880, miaka hiyo ndio walifanya mapinduzi na nchi yao kuwa ya kwanza kustaarabika barani Afrika. Kwa hiyo hata pia ukiwaangalia Ethiopia wao kwenye historia ukisoma, Ethiopia haikutawaliwa kutokana na uwepo wa viongozi mahiri, unamzungumza Menelik II, lakini pia unakuja kumzungumza pia msaada wa Marekani kipindi hicho, wakafanya Ethiopia wastawaliwe kwa ujumla.
Menelik wa pili.
Na unakuja kusoma Ethiopia wao wanasherekea siku yao ya uhuru sambamba na siku ya uhuru wa Marekani, kana kwamba wanaheshimu kile ambacho walikusaidia Marekani mwaka 1776 ndio Ethiopia wao wanasherehekea siku ya uhuru. Lakini ukija kuangalia Sudani, wao walipata uhuru mwaka 1956, mwaka mmoja nyuma kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON. South Africa wao ndio taifa ambalo lilitakiwa kushiriki michuano ya AFCON, lakini waliondolewa kwa kuwa walikuwa kwanza hawajapata uhuru, lakini pia walikuwa wana zile sera za kibaguzi, kwa hiyo wakaweza kuondoshwa. Ndio maana kwenye AFCON ya mwaka 1957 zilipigwa mechi mbili tu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Sudani dhidi ya Misri. Lakini pia Ethiopia ilibidi acheze na South Africa, lakini South Africa hakufuzu kwenye ile michuano, aliondolewa. Kwa hiyo Ethiopia akaingia fainali kwa ushindi wa mezani, akaenda kukipiga fainali dhidi ya Misri. Kwa hiyo nakuja kuona yalikuwa ni mataifa huru ambayo yameshapata uhuru kwa wakati huo, ndio ambayo walishiriki michuano ya kwanza kabisa ya AFCON mwaka 1957.
Kwa maana hiyo Misri ndio taifa la kwanza kushinda mchezo wa AFCON.
Yeah, of course Misri ndio timu ya kwanza kushinda mchezo dhidi ya timu ya Sudani kwenye mchezo wa AFCON, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Khartoum Stadium. Kwa maana michuano ya mwaka 1957 ilifanyika katika uwanja mmoja tu katika jiji la Khartoum nchini Sudani. Kwa hiyo kutokana na timu kuwa pungufu, lakini ukija kuangalia attendance za ile michuano unaweza kupata picha kwamba watu walikuwa wana ule mwamko mkubwa. Unakuta kuona mashabiki walikuwa 30,000 plus 60,000 walikuwa wanaingia kiwanjani kwenda kushuhudia hizo mechi. Kwa hiyo Waafrika kwa wakati huo ilikuwa ni sehemu yao pia ya kujiliwaza juu ya kile ambacho walikuwa wanapitia kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo AFCON sio leo tu kwamba inawaburudisha watu kupitia aina ya wachezaji ambao wako pale au aina ya timu ambazo ziko pale. Tangia zamani watu walikuwa wanatumia AFCON kama sehemu yao ya kuenjoy.
Kwa hiyo tunakubaliana sasa, mababa wa mpira wa Afrika ni Waarabu.
Ya, unaweza ukasema hivyo kwa kuwa wameendelea kudominate kwenye maeneo.
Achilia mbali kudominate, kwa sababu ukiangalia hizi timu, I mean, haya mataifa matatu yaliyoshiriki kwa mara ya kwanza mwaka 1957 wana Uarabu. Sudani ni Waarabu, Misri ni Waarabu, Ethiopia hakuna namna unaweza kuwatenganisha na Uarabu.
Ya, Lakini hiyo inakuja kukaa sawa kwa maana kwamba Misri kwa sasa hivi anahesabika yuko ukanda wa UNAF, ukanda wa kaskazini, ukanda nambari moja wa soka barani Afrika. Sudani yuko ukanda wa CECAFA, ukanda wa Afrika ya Mashariki. The same hata kwa Ethiopia anakuja kuwa ukanda wa CECAFA, kwa maana ukanda wetu wa Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki. Hata kwenye historia Ethiopia anahesabika kwamba ni mshindi wa michuano ya AFCON kutoka CECAFA mwaka 1962 ambayo ndio alishinda ubingwa mara baada ya kumalizika ile AFCON ya 1957, lakini pia ile AFCON ya 1959. Kwa hiyo Ethiopia akaja kutoa ubingwa wa AFCON mwaka 1962. Sisi Tanzania, Tanganyika, tulikuwa tumeshapata uhuru kwa wakati huo. Kwa hiyo hii michuano kwa sehemu moja ama nyingine ni wazi mataifa ya kaskazini wameweza kuwa kama vile majiant, na wao ndio waasisi wakubwa wa hii michuano, kwa sababu wao ndio walikuwa wanaonekana kwamba wana nguvu hata kwenye fikra, falsafa, lakini pia hata wao ndio unaambiwa kwamba Misri ndio taifa la kwanza kuweza kustaarabika barani Afrika, kwamba wao walikuwa kuna sehemu washapiga hatua kubwa ya kimaendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kuliko hawa wengine. Unajua taifa la Misri lilipitia kwenye kipindi cha mapinduzi tangia miaka ya 1805.
Walipitia kwenye kipindi kutoka kwenye ule tunasema ni ile sera ya kikabaila kwenda kwenye sera ya kibepari. Kwa hiyo walipitia hicho kipindi kuanzia miaka ya 1805 hadi mwaka 1881, zaidi ya miaka 70 walipitia kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo Misri itazungumzwa sana kwenye bara la Afrika kama moja kati ya chachu ya kusaidia mpira wa Afrika kuanzia mwanzo hadi hapo ulipofikia.
Nikurudishe nyuma kidogo. Mchezo ambao ulizikutanisha Misri na Sudani. I think huu ndio mchezo uliotoa bao la kwanza kwenye mashindano haya ya AFCON. Mfungaji alikuwa ni nani?
Ya mchezo wa kwanza kati ya Sudani na Misri, mchezo wa AFCON mwaka 1957. Bao la kwanza lilifungwa na mshambuliaji wa kikosi cha Misri anaitwa Rafat Atia, dakika ya 21 kwa mkwaju wa penalty aliweza kufunga bao lake la kwanza kwenye timu yake ya Misri, lakini pia bao la kihistoria la michuano ya AFCON. Kwenye ule mchezo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinashangaza watu wengi kutokana na ubora ambao waliuonesha Misri kwa sehemu moja, lakini pia Sudani kwa sehemu moja ama nyingine. Sudani wao walikuwa ndio wenyeji wa ile michuano, waliandaa. Watu wengi walikuwa wana matumaini nao, lakini pia walikuwa wanataka kujua kipi ni kipi ambacho watakwenda kuonyesha kwenye ile michuano. Lakini Misri wao kwa wakati ule ni wazi wao ndio walikuwa majiant kwa sehemu moja, walikuwa wana wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu za Ulaya. Wao ndio walikuwa tunasema ni kama vile Morocco wa sasa hivi kwamba wana wachezaji wengi wa kutokea Ulaya, lakini pia baadhi yao kutoka vilabu kama vya Zamalek kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuweza kusema walikuwa bora. Kwa hiyo mtu ambaye ameingia kwenye historia kufunga bao la kwanza anaitwa Rafat Atia, kiungo wa timu ya taifa ya Misri. Kwa hiyo huyu ndo ameingia kwenye historia kufunga bao la kwanza ambalo alifunga dakika 21 kwenye mchezo dhidi ya Sudan kwa mkwaju wa penalty.
Huyu Rafat Atia kwa pale Misri alikuwa anachezea klabu gani?
Of course takwimu bado, unajua ilikuwa ni miaka ya zamani sana, kwa hiyo hata kwenye takwimu inakuwa ni ngumu kuweza kupata data zake, lakini ni mchezaji ambaye alionekana kwamba alikuwa ni mwiba. Unajua hiki ni kizazi ambacho kilikuwepo kabla hata hiki cha kina Mohamed Mohamed akijaja katika taifa la Misri ambao wamekuwa wanazungumzwa sana. Kwa hiyo ni muda mrefu kweli kweli. Hawa ndio wale wengi umeona, wengine Mwenyezi Mungu ameshawachukua, lakini bado tunaendelea kuwazungumza kwa wakati huu. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini kumbukumbu zilikuwa hazijawekwa sawa, lakini kumbukumbu ambazo zimewekwa na shirikisho soka barani Afrika ndio hizi ambazo hii leo tumekuja kuwahabarisha Watanzania kupitia michuano ya AFCON, michuano mizuri na pendwa barani Afrika.
Rafat Atia ndio binadamu wa kwanza kufunga goli kwenye mashindano ya AFCON. Ingekuwa ni kitu kizuri sana kama shirikisho la soka barani Afrika ingeandaa tuzo Rafat Atia Award kwa kila mchezaji atakayekuwa anafunga goli la kwanza kwenye kila edition. Sasa basi, Ladha za Afrika tunakuja na kitu kimoja. Wewe mtazamaji wa Anwaary TV ambaye utaweza kubashiri ni nani atakuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye edition ya msimu huu, tutakuletea zawadi tutakaokuwa tunaita jina la Rafat Atia Award kutoka Anwaary TV. Yaani wewe bashiri, ukipatia tuna zawadi yako. Utakabidhiwa siku moja baada ya mashindano haya kuwa yamemalizika hapa hapa kwenye studio za Anwaary TV. Itakuwa ni vizuri zaidi ukiwa ni mtu wa Kigoma, kwa sababu utaweza kufika kwenye ofisi hizi. Kama utakuwa mbali na Kigoma, tunaweza tukakutumia kwa sababu inaweza ikafika mahali popote pale. Tukiangalia mlolongo wa matukio au historia ya haya mashindano ya AFCON, kuna kitu ambacho watu wangetamani zaidi kujua. Nchi ya kwanza kabisa kuwa bingwa wa haya mashindano ilikuwa ni nchi gani?
Ya Misri ndiye alikuwa bingwa wa kwanza kutwaa hili taji la AFCON mwaka 1957. Alifika fainali dhidi ya Ethiopia ambao wao walipata kitonga kwamba mchezo wa nusu fainali wao hawakucheza, wakaenda kucheza fainali. Kwenye mchezo wa fainali ya AFCON mwaka 1957, mchezo ule uliisha kwa Misri kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Magoli ya Misri yalifungwa na mshambuliaji mmoja yote manne, anaitwa Adi Diba. Huyu ni mshambuliaji ambaye ndo alikuwa top scorer kwenye michuano ya AFCON mwaka 1957. Huyu Hadi Diba kwenye ule mchezo wa kwanza dhidi ya Sudani alifunga pia goli moja.
Ukachilia mbali bao la kwanza ambalo alilifunga Arafat Atia dakika ya 21, yeye akaja kufunga goli lingine dakika ya 58, anaitwa Adi Diba, ambaye huyu akawa top scorer wa michuano ya mwaka 1957. Kwa hiyo Misri imeingia kwenye historia kuwa taifa la kwanza kuweza kutoa taji la kwanza la michuano ya kwanza ya michuano ya AFCON mwaka 1957 ambayo ilifanyika katika nchi ya Sudan, ambayo kwa sasa hivi Sudani ipo katika ukanda wa CECAFA, yaani ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa maana nyingine, haya mashindano kwa mara ya kwanza kabisa yaliandaliwa kwenye ukanda wa CECAFA.
Ni wazi, yani CECAFA ndio walikuwa waandaaji wa kwanza
Tulipewa hiyo heshima, tuliheshimishwa.
na ilikuwa na advantage kutokana na makao makuu ya CAF. Na yani CAF ilizaliwa katika nchi ya Sudan. CAF ilianzishwa mwaka 1957 tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huo, lakini AFCON ikaja kuanza tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1000, siku mbili baadaye.
Kwa siku mbili baadaye,
Kwa hiyo unakuja kuona kamiti ilikaa na kuweza kuamua kwamba CAF imezaliwa, lakini CAF imeshazaliwa, tuunde sasa michuano ambayo CAF itakuwa ya kwanza.
huyu rais wa CAF alikuwa nani?
Rais wa kwanza wa CAF alikuwa ni raia wa Misri the same, lakini jina lake limenitoka kidogo. Kwa hiyo alikuwa ana fikra fulani hivi ambazo zilikuwa
Ana fikra za kimpira mpira.
kwa hiyo ndio muasisi wa hii michuano ya AFCON. Kwa hiyo ni mlolongo mrefu mpaka sasa hivi tunakuja kuona hii AFCON ya mwaka huu ambayo inakwenda kuwa makala 34, kwamba ile ilikuwa ya kwanza, lakini hii ya sasa hivi ambayo tunaelekea nchini Morocco inakwenda kuwa AFCON ya 34.
Timu au taifa ambalo limeshinda mara nyingi haya mashindano ya AFCON ni taifa gani? Kwa maana limetoa ubingwa mara nyingi.
Of course Misri tutaizungumza sana leo kwa maana wao ndo wamekuwa na rekodi kubwa.
Wameshajimilikisha.
Yani wao ndo kama vile wameanza kudominate kwenye hii michuano. Wana rekodi kadha wa kadha ambazo wamekwisha kuziweka kwenye hii michuano. Tukisema tuzizungumze hapa, nafikiri mpaka ladha ya Afrika itakwenda kuisha, bado tulikuwa tunazungumza. Lakini kwa sababu kipindi kipo AFCON nzima, tutakuwa tunaagea madini kama ambayo tumewapatia leo. Lakini timu ambayo inaongoza kwa kutoa mara nyingi hili taji la michuano ya AFCON, sio tu kutoa, lakini pia kucheza fainali nyingi za michuano hii ya AFCON ni Misri, ambapo wametoa taji hili mara 7. Lakini pia wana historia pekee ya kutoa hili taji mara 3 mfululizo, yani back to back. Walichukua mwaka 2006, nikawa bado niko mdogo sana.
Wakachukua 2008, wakachukua 2010.
Wakaja wakachukua 2008, wakachukua 2010. So historia imeingia hapo kwamba wao ndio taifa pekee kuchukua hii michuano mara 3 mfululizo. Hakuna taifa jingine limeshawahi kufanya hivyo mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo Misri bado wana rekodi kubwa kwa sehemu moja ama nyingine, na usishangae Misri wakawa wana heshima kubwa hata kwenye bara la kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Ndio maana hii leo National Al Ahly wakizungumza kitu kinakuwa rahisi kuweza kusikilizwa kwa sababu wana ile heshima ya Misri inaishi kwenye taifa, kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwamba ule wema ambao taifa la Misri lililofanyia, lakini pia zile rekodi zao ambazo zipo pale huenda zikawa pia ni sababu ya kuweza kuheshimiwa.
Kwa sababu wanatokea Misri.
Kwa hiyo Misri pia anaongoza kwa kutoa hili taji mara nyingi, akiwa amechukua mara 7 taji hili tangu limeanzishwa mwaka 1957. Lakini amekuwa ana kipindi kirefu kutochukua hili taji. Unakuja kuangalia tangu mwaka 2017 alipoteza fainali dhidi ya Kameruni, akaja pia akaingia fainali 2019 akapoteza dhidi ya Senegal. Lakini pia siku za hivi karibuni amekuwa na performance mbovu, hasa AFCON iliyopita aliishia hatua ya makundi mpaka anabana mbavu na taifa la Mozambique. Yaani ni kwa wakati huu unaweza kusema kwamba Misri wamekuwa wanajitafuta, lakini ile haiondoi.
Kwa nini tusiwaheshimu Mozambique? Tunawakosea heshima Misri.
Yeah, of course Mozambique ilikuwa ni mara yake ya tatu kwenye ile michuano kushiriki michuano ya AFCON. Kwa hiyo hauwezi kukompea na Misri ambaye yeye anazijua ladha za AFCON tangia mwaka 1957 na yeye ndiye muasisi, alafu uje umlinganishe na mtu ambaye amekuja kufuzu michuano ya AFCON tangia miaka ya 2000.
Na hapo ndipo tulipopaswa sasa kuwaheshimu Mozambique, kwa sababu kama wameweza kupambana na Misri ambaye anazifahamu vizuri ladha za mashindano ya Afrika, maana yake ni kwamba Mozambique Wamekuwa wakubwa. So hatupaswi kuwakosea heshima Misri, ila tunapaswa kuwaheshimu Mozambiki.
Alikutana na Misri ambayo ilikuwa ina hali mbaya kwelikweli, hali mbaya ambayo kila mmoja alikuwa anafahamu.
Au mwanangu, kwa sababu ni unaisapotia Al Ahly na timu ya taifa ni The Pharaohs.
Huko sipo. Huko sipo. Mimi ninazungumza by historia ambavyo inasema. Kwa hiyo kipindi kile nakumbuka Mohamed Salah kwenye ule mchezo alitoka, alipata majeraha. Kwa hiyo akapata kitonga, wakawa wanawapelekea moto kweli kweli. Lakini Mozambique kwa kuonyesha kwamba haikuwa bahati mbaya, wakaja wakamfunga Ghana, the Black Star, wale wale kwenye kundi lao walikuwa wana Misri, wana Ghana na wao na timu nyingine sikumbuki kwa timu gani, Cape Verde.
Ndio maana mimi naendelea kusisitiza tuwaheshimu Mozambiki. Ilikuwa Cape Verde.
Wakatoka 2-2 na Misri na Misri wakaja kumfunga Ghana. Umeona? Kwa hiyo Mozambique walikuwa wanafanya surprise. Yaani ukimtoa Cape Verde kwenye mchuano uliopita, Mozambique naye pia alikuwa ni mtu ambaye alishangaza bara la Afrika kwa kumfunga Ghana, the Black Stars, mabingwa mara nne wa michuano ya AFCON.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Misri bado siku za hivi karibuni wamekuwa wanajitafuta sana, lakini bado taifa ambalo limekuwa lina mwendelezo mzuri kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo Misri wanashikilia rekodi ambayo itachukua takriban muongo mzima kuja kuvunjwa hii rekodi ambayo Misri ameiweka, kwa maana unavyokuja kuangalia AFCON imekuwa kila mwaka inaibua bingwa mpya. Tangu mwaka 2017 alichukua Cameroon, michuano ambayo ilifanyika nchini Gabon. 2019 akatwaa kombe hili, alikuwa ni Senegal, michuano ambayo ilifanyika nchini Misri.
Senegal.
Sisi wenyewe pia I mean 2019 alitoa Algeria. Algeria na alichukua hili taji, michuano ambayo ilifanyika nchini Misri. 2021 akachukua huyu ambaye ni Senegal, alimfunga Misri kwa mikwaju ya penalty. Lakini pia 2023 tumeona amechukua Ivory Coast ambaye alikuwa ni mwandaaji. Kwa hiyo imekuwa kila mwaka inatoa wale washiriki wapya, yani waenda kwa mabingwa.
Ambao wanaenda kwa mabingwa.
Kwa hiyo itakuja kuchukua muda kuvunja ile rekodi ya Misri kuweza kutoa pengine mara tatu mfululizo back to back au kwenda kuchukua mara nyingi. So bado AFCON zipo nyingi, na jinsi tunavyozidi kwenda mbele ndivyo AFCON inazidi kuwa bora na ya kisasa zaidi kuliko kule ambako nyuma tumetokea.
Nikumbushe jina la mfungaji wa kwanza, anaitwa Mtazamaji wetu wa Anwaary TV, Ladha za Afrika kwa siku ya leo imefikia tamati, lakini nikukumbushe, Rafat Atia ni namba ya bahati, ni jina la bahati kwako.
Rafat Atia.
Unaweza ukabashiri ni nani atakuwa mchezaji wa kwanza kwenye edition hii ya 34 ya mashindano ya AFCON atakayekuwa wa kwanza kufunga. Kwa mfano, Lusamo Hamisi Lusama ndiye atakayekuwa mfungaji wa bao la kwanza la mashindano ya AFCON kwa mwaka 2025 makala ya 34. Ukishaandika jina langu pale, kwa mfano mimi ndio mfungaji, ikitokea siku ya mchezo mimi ndiye niliyefunga, utazawadiwa. Award yetu au tuzo yetu tunaipa jina la Rafat Atia Award. Utakabidhiwa kwenye studio za Anwaary TV ukiwa ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Kigoma tutakufikishia zawadi yako na wewe utauthibitishia umma wa Tanzania kwamba Anwaary TV kupitia Ladha za Afrika Award ya Rafat Atia ulizawadiwa baada ya kubashiri kwa usahihi jina la mchezaji wa kwanza kabisa atakayefunga bao la kwanza la makala hii ya 34 ya AFCON mwaka 2025, mashindano ambayo yanafanyika huko nchini Morocco. Nilikuwa na Leopard John, mimi ni Usama Hamisi Usama, nyuma ya kamera Yusuf Ramadhani Mpuma, mascot ya AFCON.